Moja ya msaada wa kibinadamu imetia nanga kwenye ufuko wa Italy ikiwa imebeba wahamiaji 182 wakiwemo wanawake na watoto baada ya kuokolewa kwenye bahari ya Mediterranean wakitoroka Libya. Meli hiyo kwa jina Ocean Viking iliwasili kwenye bandari ya Messina, kisiwa cha Sicily, Jumanne asubuhi baada ya kupata idhini kutoka Italy. Baada ya kushuka, wahamiaji hao walikutana na polisi pamoja na wafanyakazi wa kutoa misaada, ikisemekana kuwa waliokolewa mapema tarehe 17 na 18 mwezi huu kutoka boti tatu walizokuwa wakisafiria. Mmoja wa wahamiaji hao kutoka Togo kwa jina Abdul Kerim aliapa kuwa iwapo ombi lake la hifadhi litakubaliwa, basi atafanyia Ulaya mambo makubwa. Mahakama ya kijeshi ya Algeria imefunga jela ndugu aliyekuwa rais wa taifa hilo wa muda mrefu pamoja na wakuu wawili wa kijasusi kwa tuhuma za kupanga kupindua serikali. Mtandao wa habari wa TSA umenukuu wakili mmoja wa majasusi hao mapema Jumatano akisema kuwa watu sita walihukumiwa usiku kucha bila kutarajiwa kwenye kesi iliyosikilizwa faragani katika mji wa Blida. Ghasia zilizuka Jumanne kati ya polisi na maelfu ya waandamanaji kote nchini Indonesia wakipinga mpango wa kuharamisha ngono kabla ya ndoa pamoja na kuondoa nguvu za idara ya kupambana na ufisadi nchini humo. Waandamanaji waliojifunika nyuso walitawanyika kote mjini Jakarta wakati wa ghasia hizo, huku polisi wakisemekana kutumia gesi ya kutoa machozi dhidi ya waandamanaji waliokuwa wakirusha mawe kwenye mji wa Makassar katika kisiwa cha Sulawesi. Hatua ya polisi ni kufuatia maandamano ya watu waliobeba mabango pamoja na vibendera vidogo na kukusanyika kwenye miji mikubwa ikiwemo ule wa kibiashara wa Yogyakarta na ule wa kitalii wa Bali. Na rais wa Haiti Jovenel Moise ametoa wito kwa upinzani wa taifa hilo mapema leo Jumatano kupitia televisheni ya kitaifa kuungana naye katika juhudi za kutatua matatizo yanayokabili watu wa taifa hilo. Haiti imekabiliana na miezi kadhaa ya maandamano kutokana na madai ya ufisadi yaliyotokea muda mfupi baada ya Moise kuchukua usukani, huku wengi wanaotuhumiwa wakiwa maafisa kwenye utawala wake. Haiti pia inakabiliana na tatizo la ukosefu wa mafuta ya gari, suala lililopelekea vituo vingi vya kujazia bidhaa hiyo kufungwa.